Licha ya kuwepo kwa sheria ya makosa ya mtandao, usambazaji wa taarifa za uongo mitandaoni umeendelea kuwa changamoto sugu. Hayo yameelezwa Septemba 22 na naibu mkuu wa kitengo cha polisi cha makosa ya mtandao ASP Joshua Mwangasa wakati wa uzinduzi wa awamu ya pili ya kampeni ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Amesema kumekuwepo na kesi nyingi za watu kusambaza taarifa za uongo kwa makusudi na wengine bila kufahamu kuwa ni kosa kisheria.
Ni fabrication of false information, yaani kupeleka taarifa za uongo ambayo sasa ni changamoto sana kwenye online media. Nafikiri ndugu yangu Maxwell atanisaidia. Yaani ndio imekuwa changamoto sana, yaani information ambazo si za ukweli watu wanapublish sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ndio changamoto ambayo sasa hivi tunakabiliana nayo, na nafikiri hali si mbaya, hali ni nzuri kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana, kama tukiwa na wadau wengine TRA na watu wa Probe. Kwa hiyo tuna make sure kwamba tuna kwa kutumia hii sheria ya cyber crime ya mwaka 2015 tunasimamia hii sheria na kuweza kukamata na kupeleleza na kupeleka mahakamani.
Kutokana na hali hiyo, kitengo hicho kinaendelea kufanya doria mtandaoni na kuwabaini wahusika mbalimbali wa makosa ya mtandao. Kwa upande wa mmiliki wa blogu ya Fikra Pevu, Maxence Melo, amesema waendeshaji wa blogu wanakabiliana na changamoto kubwa ya watumiaji kujua sheria.
Imetengwa Statistics Act, sheria nyingi ambazo niwaambie ukweli, watumiaji wa mitandao kwanza hawazijui. Na nimekuwa nikifanya baadhi ya mafunzo kwa bloggers kujaribu kuwaelewesha kuhusiana na sheria hizi. Kuna sheria ya haki ya kupata taarifa, kuna sheria nyingi hata EPOCA ukiwauliza bloggers hawajui ni nini. Kwa hiyo mimi nadhani mamlaka zinatakiwa kwanza kuelewesha kwanza kuna sheria zipi, zinafanyaje kazi. Tukikaa kama tukaeleweshana kwanza, itasaidia sana, kwa sababu hawa ndio wanaowakilisha umma, na wakielewa vizuri wataweza kusaidia umma kuweza kuelewa.